Rais wa FKF Hussein Mohammed ametoa ripoti ya kamati ya muda ya mwanzo ya FKF kuhusu mfumo wa ndani wa TAC na mkurugenzi mtendaji wa FKF Patrick Korir amejiuzulu na nafasi yake kuchukuliwa na Bob Otieno. Kwa mengi zaidi kutoka viwanjani tuungane na Emmanuel Wabomba.
Members of the Fourth Estate,
Kamati ya muda ya mwanzo ya FKF inayojulikana kwa jina la TAC iliyoanza tarehe 21 Disemba mwaka 2024 ili kusaidia FKF kufanya mabadiliko bora kwa ajili ya kuboresha usimamizi na uongozi wa mpira nchini Kenya, imewasilisha ripoti yenye maelekezo muhimu ya kuboresha usimamizi, kuboresha uwezo wa ndani na kuongeza uwazi. Kamati hiyo ikichukua muda wa siku 7 ilitambua maeneo muhimu ya mabadiliko kwa ajili ya kuimarisha uongozi wa FKF na kuhakikisha usimamizi bora. Ripoti hiyo ilisomwa katika hotuba ya Rais wa FKF Hussein Mohammed.
NEC members present, FIFA representatives, stakeholders who are present, hamjambo.
Matokeo muhimu yaliyotolewa ni pamoja na ufisadi na upendeleo ambapo waamuzi wanakabiliwa na changamoto kubwa ikiwa ni pamoja na madai ya rushwa na upangaji wa matokeo ya mechi. Aidha, kumekuwa na ongezeko la matukio ya vurugu na tabia za kuvuruga mechi, hali ambayo imeongeza wasiwasi juu ya usalama wa uadilifu wa mchezo.
Key findings and areas of concern were, one, the human resource processes and potential fraudulent of contracts of employees. The second thing is on which is of big concern now to the rest of the country, not only the FKF, but to all stakeholders, the state, which is referees, match manipulation and hooliganism. The state of refereeing in Kenya is a key concern for all stakeholders, with several challenges that undermine the integrity of the sport.
Pia usimamizi wa mali na mgogoro wa madeni ulitajwa, ikisemekana kuwa FKF inaendesha zaidi ya akaunti 16 za benki bila kueleza madhumuni yake wazi.
The third one, on fiscal management and debt crisis. The financial situation of FKF is precarious. FKF operates over 16 bank accounts with unclear purposes and lack of transparency. As of 31st of December 2024, the outstanding payables and amount to 383,940,846, almost 400 million shillings. These includes debt with external agencies and service providers.
Mapendekezo yaliyoainishwa ni pamoja na kuanzisha sera wazi za kupandisha vyeo waamuzi kwa msingi ya sifa, kutekeleza kanuni kamili za maadili, kuboresha mipango ya mafunzo na ujenzi wa uwezo ili kuboresha taaluma, na kuanza mchakato wa kisheria wa kushughulikia upangaji wa matokeo kwa mifumo ya kisheria wazi na adhabu kali kwa wakosaji.
Ladies and gentlemen, we must reform FKF. There are no shortcuts.
Ripoti hiyo inatarajiwa kuchukuliwa na Baraza la Mazungumzo la Kitaifa NEC kwa ajili ya ukaguzi na ziada kabla ya kutolewa kwa ajili ya utekelezaji. Nazo timu za ligi kuu nchini Kenya zitakutana na shirikisho la kandanda nchini Kenya FKF Jumanne ili kujadili changamoto mbalimbali zinazokabili ligi kuu. Rais wa FKF Hussein Mohammed amefichua kuwa wawekezaji kadhaa kutoka Qatar na UAE wako tayari kuwekeza katika soka la Kenya kabla ya tangazo rasmi kutolewa. Aidha, mkurugenzi mtendaji wa FKF Patrick Korir amejiuzulu na nafasi yake kuchukuliwa na Bob Collins Otieno anayejulikana kama Bob Junior. Nikiripotia Safi ya Spoti, runinga ya Tandao, jina langu ni Emmanuel Wabomba.